Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Jukwaa la Wahariri kwa pamoja wametoa tamko la kulaani kauli ya kebehi iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi alipotakiwa kutoa ufafanuzi juu ya mgogoro wa ardhi wa Yombo Dovya kati ya manispaa na wananchi.
Hii ni dalili kwamba mkurugenzi huyu si tu hathamini haki za wananchi kupata habari katika manispaa yake, bali pia hatambui wajibu na haki za tasnia ya habari katika kuwajengea wananchi imani na serikali yao, wala hajui kauli za mara kwa mara za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli juu ya uhusiano mzuri kati ya serikali yake na vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia haya tuliyoyatangulia kuyasema, sisi DCPC kwa kushirikiana na Jukwaa la Habari, Jukwaa la Wahariri Tanzania pamoja na wadau wengine wa habari nchini, wakati tukiendelea kutafakari namna bora zaidi za kukabiliana na kiburi cha mkurugenzi huyu wa manispaa ya Temeke, tunalaani kitendo kile na kumtaka Bwana Mwakabibi kumuomba radhi haraka sana mwandishi huyu wa ITV na tasnia nzima ya habari kwa ujumla.
Kwamba yeye anapofanya kazi ya ukurugenzi anafanya kazi, mwandishi wa habari anafanya kazi. Hakuna kazi iliyo nzuri iliyo bora kuliko nyingine. Kwa hiyo dharau dhidi ya waandishi wa habari ni ishara ya kutostaarabika kidogo, na najua wanaweza kuuliza kwamba tunachukua hatua ipi, wamekuwepo zamani wanasema kwamba tuwafungie tufanyeje, lakini kumfungia mtu kama huyu ni kupoteza muda. Bora kumpuuza tu, akajua kwamba anayeyafanya hata familia yake haiwezi kuyaunga mkono. Kwa hiyo katika hali hiyo, tuwaombe Watanzania, tuwaombe viongozi katika hatua mbalimbali watambue na kuthamini umuhimu wa vyombo vya habari.